Kwa tamko rasmi la madereva tulichokubaliana, mimi naomba nikisome kwenu ili ni azimio la madereva. Sisi madereva wa mkoa wa Tabora, baada ya kikao hichi cha Operation Bamiza, tumeazimia kutumia elimu yetu ya kulinda na kujikinga dhidi ya gonjwa la virusi la corona. Sisi tutakuwa walimu na mawakala wa kueneza kwa wateja wetu wote ili kupambana na janga la virusi vya corona. Mwenyezi Mungu tusaidie. Na tunaomba kutumia kauli ya tii sheria bila shuruti. Iwe dereva, uwe msafiri, tutumie kauli ya tii sheria bila shuruti. Aidha, nipende kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa jitihada zake za kuongoza Watanzania katika kukabiliana na janga hili la ugonjwa hatari wa corona. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa DTO na viongozi mliopo katika semina hii. Mwisho, nipende kumpongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mlezi wetu Mheshimiwa Aggrey Mwanri kwa kuwa kiongozi wa umma kweli, kwa kusimama na sisi wana Tabora kuweza kudhibiti au kusambaza elimu ya kushinda vita dhidi ya ugonjwa huu hatari wa corona. Niwapongeze sana viongozi wangu na ninawaomba kuahidi sisi kama madereva tutakuwa kioo katika usimamiaji wa elimu ya gonjwa hili la corona. Asante.
Sasa na mimi nasimama hapa kwa niaba ya serikali katika mkoa wetu wa Tabora na kwa niaba ya wananchi wote kuwashukuru sana vijana wetu wa vyombo vya usafiri ambao wametoa tamko. Na mimi nasema kwa tamko hili lilotoka hapa, kwa vita vyovyote vile mtakavyopigana, sisi kama serikali tutakaa upande wenu kuonyesha mshikamano wetu sisi na nyinyi. Na mtanyanyaswa, hamtafanya kitu chochote. Kwa mwende. Kwa hiyo sasa, kwa kupitia hili kundi lilokuja hapa, nataka nitamke kwamba hatutakuwa na suluhu katika jambo hili. Popote pale tuliporuhusu kwamba shughuli zitaendelea, zitaendelea kama serikali ilivyoelekeza. Lakini kwa wale ambao wataonekana kwamba wanakwenda kinyume cha maelekezo yaliyotolewa, kwa hiyo hatutarudi tena hapa kuja kuulizana maswali. Timiza wajibu wako, ndivyo alivyotuambia Mwalimu Nyerere. Inawezekana, timiza wajibu wako. It can be done, play your part. Hicho ndicho tunachoondoka nacho hapa. Hatuwezi tena kuendelea tunaelimishana, tutafinyana kidogo, tutatiana kwenzi kidogo, tutafika mahali tutabamizana kidogo, na mtu akituuliza hatutafanya vurugu za kupitiliza. Na mkuu wa polisi wa mkoa, ni vizuri tukajua, pamoja na kwamba tumesema makundi mbalimbali yatasaidia, na bahati nzuri umeeleza hata sheria inayosema hata mwananchi ni kweli alikuwa na koti katiba pale. Fadha Maziko hapo ulipo wewe, ukienda ukakutana na mtu amekwenda kinyume cha sheria za nchi, una mamlaka na mamlaka ya kikatiba na kisheria ya kumkamata mtu huyo na kumkabidhi kwa chombo kinachoitwa polisi. Kwa sababu unajua itakuwa na kukuruka kara zake hii habari tunazungumza hapa. Nataka niwe mwangalifu vizuri. Vijana mnaonisikiza hapa, atakayesimamia na kuratibu utaratibu mzima wa kuona Operation Bamiza inakwenda kama inavyotakiwa ni jeshi la polisi. Jeshi la polisi limetambua kazi yake ni kulinda usalama wa raia na mali zao. Ndivyo ilivyotuelekeza. Kwa nini? Yatakuja makundi mbalimbali yatakayosaidia katika jambo hili, lakini hawezi kufanya nje ya utaratibu ambao unaratibiwa na chombo kinachoitwa polisi. Kwa sababu hicho ndicho kimekabidhiwa madaraka haya. Nilisema jana na juzi nimesema pia, katika vita vyovyote vile mnavyopigana vina wazamiaji. Kwa hiyo jeshi la polisi mwangalie wazamiaji pia. Wataingia humu sasa, watazama safi. Wakauliza nini hasa corona? Kuna nini corona? Wakauliza inakuwaje corona? Kumbe anapitisha na yeye na jambo lake humu.
Tuone kwamba tuna wajibu mkubwa sana katika maisha ya watu, hasa kwa kipindi hiki tulichonacho kwenye hili gonjwa hatari ambalo tuko nalo. Kila mmoja hebu achukulie, aone huo wajibu mkubwa aliokuwa nao. Wewe dereva mmoja tu ukizembea ukapakia mtu Bahati mbaya mmoja wao huyo uliompakia akawa hana barakoa, au wakaingia watu karuhusu hawajavaa barakoa, mmoja akiwa ni mwathirika pale, ataambukiza gari zima, na hao ambao wapo kwenye gari wana familia zao, wakipeleka kule nyumbani wataambukiza familia zao. Tafadhali hebu tuliangalia hilo, tuone hilo jukumu ambalo tunalo ni jukumu zito sana.